Shukran, shukran mpenzi msikilizaji. My name is Emmanuel Smile, kama kawaida ndani ya nyumba, ndani ndani, with a very amazing topics here for us to discuss with you. So today I want us to be talking about one serious issue tutakuwa tunazungumzia hapo hivi leo, ili tupatane mimi na wewe ndani ya nyumba kawaida. Lakini kabla nene mbali, it's good and it's wonderful, acha nikaribishe mtu wa power tuko naye hapa ndani leo. Ni kana kwamba the ladies wamesema wapumzike kidogo, na ni sawa kwa sababu lazima wanaume waamke. This is Relate 360 with me, Emmanuel Smile, in the building.
Uko na Clemo PR hapa. I'm so humbled kuwa hapa, by the way, Smiles.
Safi sana.
And I'm looking forward to have a great conversation.
Conversation hapo itakuwa tu fiti. Hapa hatutakosana.
Ah, tuko tayari.
Mbona tukosane?
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Amazing, amazing, amazing. We are going to have a topic up hivi, and it's a topic that will only need men. And we need men. And you ladies who are watching us, joining us live from wherever you're joining us from, boy wako ufanyie hizi vitu ama ni father? Kama si father, ni brother yako ufanyie hizi vitu. Juu men are men. Na wanasema siku hizi mnasemaga they are dogs, lakini hata dogs pia ni dogs. Ikuwe German Shepherd, ikuwe Chihuahua, hizo vitu zote zitabweka tu one time. So anyway, ladies and gentlemen, today in the building, tell us, tweet us, ama text us, share with us where you're watching us from and on the topic of the day. Kabla ni introduce topic, wanasema kitambo, wacha niseme kitambo, siku hizi sijui kama wanasema hivyo. Kitambo wangesema nyumba nzuri iko na simba ndani. Na simba utamjua tu ukimsikia akiongea. Na hasemi sana. Kwa hivyo mimi unajua siwezi itwa simba juu naongea sana. Lakini wangesema hivyo.
Wanasema mambo ni mingi, masaa ndio hakuna.
Mambo ni nyingi, masaa ndo machache.
Masaa ndio hakuna. Masaa ndio
Lakini wanasema pia mapema ndo best.
Mapema ndio best.
Ladies and gentlemen, our topic of the day. Why do we have weak men?
Why do you have weak men?
Ama acha niseme vizuri ili tuelewane. Just ingine unasema hapana, wangu si weak.
Unajua ukisema weak men, Unaweza kuwa unatutusi.
Sisemi weak wa gym.
Unaweza kuwa unatuingilia. Kuwa specific, kuwa specific.
Weak men.
Ama tuseme wewe ndio weak, juu hujui kuelaborate weakness.
Mimi msiniweke hapo tafadhali. I'm not weak.
Haya, sema weak.
Mimi ukiniona hapo.
Weak, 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 weak kigani? Weak kinini? Kinguvu?
Clemo mwanzo vibaya, lakini ni sawa.
Kwa mchezo. Weak wapi?
The society is complaining today that we have men who do not know they are men. In short, they are men, lakini they are not any, wamesahau kazi ya mwanamume ama the position of a man in the society today has been forgotten.
Have been forgotten.
Yeah. Na inakuwa inasahaulika because most majority of our men today are pleasers, wanataka kuplease madem. And aka make sure ameplease a certain lady to an extent ye mwenyewe amejisahau. That is what, when I talk about weak men, we're talking about these pleasers, we're talking about these people, these men who are not actually men. Ukikaa naye kwa nyumba, it's like you have two ladies in the room.
Wanaume ambao wana simp.
Acha tuwaite simp. A very good word, by the way. A very good word. A very, very good word for them.
Wana simp. Wana simp.
Au.
Lakini kusimp si kitu mbaya, baba.
Mi sijasema kusimp ni mbaya. Lakini when you're simping to an extent unasahau wewe ni mwanaume, hapana. Hapana.
Kama ni kusimp for my lady, nisahau nikuwe mwanaume, hakuna shida.
Isa, okay. Anataka kushika tu.
Hakuna shida.
Mimi sijakataa hakuna shida.
Mimi Clemo nikienda hapo nje nipatane na msichana amerembeka, light skin, ako natural, nguo imefika penye inafaa. Mbona nisisimp jameni?
Haya.
Mbona nisisimp bro? Mbona nikuwe ndume hapo? Unajua nikikuwa ndume nitaambiwa hapana. Nikiambiwa hapana, unajua kuna mimi nasema. Don't listen to a masturbating friend. Kuwa single. Utakaa single baba. Simp. Simp.
Yeah.
Emmanuel nakwambia simp. Juu usipo simp utakaa single.
Uko sure?
Na utakaa single.
Don't you think we are losing a lot of men in the name of simping?
In the name of love, sawa.
In the name of simping, mimi nasema in the name of simping.
Yeah, simping for love, sawa. Acha to lose. Shida iko wapi?
Unataka kuwa mwanaume tena ama shida ni gani wewe pia?
Ah, yeah, hapana.
Okay.
For love.
Let me give you an example. And I want to read a story. Nianzie hapo useme, "Oh, jamaa amesema vitu zake." There's a story here, a lady, it's a lady, written by a lady. Anasema, "I have a problem." This is a story I think in L2FB. Anasema hapo, the guy I have is my guy. He loves me and I know that.
But we cannot have a conversation. We cannot have a conversation because every single time I try to converse with him, every single time I try to converse with him, he gives me yes, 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 yes. Those are the only answers he gives me. He never says no. He never argues with me. He's just a yes man. To a point, I think he's just weak. He's not even a man. I don't like him anymore. And every single time, I am just, it's like he pushes me away when he says yes. Swali ni, huyu, for me, let me give you first of all, this, hao ndio wanaume I want us to talk about.
Kwani
If you're a man and you're going to be saying yes, yes, yes every single day, you're losing your lady.
Emmanuel, shida, shida.
No, tulia, mimi usikuwe na haraka, usijitetee.
Sina haraka. Mimi nashangaa tu sababu kwani wasichana wanataka nini?
See, one thing I'll tell you. Is it we have a lot of weak men in the society, and that is a topic I want us to discuss today.
No, men are not weak.
To what point do we say a man is weak? Ama to what are the things yenye mwanaume akifanya we think they are weak?
According to me?
Yeah, according to you.
A weak man is an irresponsible man.
Okay.
Number one. A weak man ni mwanaume ambaye anapiga mwanamke. A weak man ni mwanaume ambaye ngoma haifiki chorus. Ngoma inaenda verse 1, haifiki chorus.
Ngoma haifiki chorus aje?
Ngoma haifiki chorus.
Ngoma ni ngoma gani unaongelea hapo?
Ngoma haifiki chorus. Uliza wasichana wanajua.
Clemo, ni ngoma gani haifiki chorus?
Wasichana wanajua ngoma haifiki chorus. Mwanaume anasema, "Oh babe, nataka unichore coconut." Coconut haifiki N, letter N. Unajua coconut?
Sijui coconut mimi, unifundishe.
Kwani? Anyway. Coconut ni coconut. So weak men are men ambao wanafanya things that are negative
Okay.
to the society, according to me, ni maoni yangu.
According to you.
Lakini I don't see simping for a woman is termed as weakness. That's romance.
Okay.
Yeah.
Okay.
Juu sababu wanawake wanasema, "Oh babe, I want us to have a peaceful relationship." Kwani a peaceful relationship ni nini? Mimi niseme yes, nikubaliane na yako, maisha isonge mbele. Ama vipi?
Haya.
Weak men wako.
They are there.
Weak men wako.
You agree?
I agree.
Weak men, na ni majority today.
Hapo sijui. Juu unaweza kuwa hapo, lakini weak men wako, but weak, me according to me, kuterm mwanamume weak in terms of like, juu ame agree na wewe in everything, ama argue na wewe. I think iko na a lot of reasons why a man haezi.
Yeah, because I think the lady, the story ilikuwa very nini.
Ebu nisomee comment moja, mbili, tatu hapo nisikie.
Let me tell you, this is what I know. First of all, listen. What makes a weak man in today's society? One, a man who is immature.
True.
That is one. A man who cannot accept reality.
True.
A man who only complains. Only complains.
True.
A man who cannot let go.
True.
Mmeachana lakini bado anakuvuta.
Amekwama.
Huyo mwanaume, that is a weak man.
Huyo ni mwanaume, huyo anafaa apigwe.
A man who is too soft. A man who can't pull himself together.
True.
And a man who runs away from responsibility.
Hapo sawa. Hapo nakubaliana na wewe. Lakini a man who simps is not weak, is romantic.
Ndugu yangu.
A man who simps Is not weak, is romantic.
What is romance? Juu naona umekuwa ukijitetea sana around hii topic.
Kusimp, acha nikuulize swali, jameni, Emmanuel. We ni boy child.
Mimi ni boy child, sijakataa.
Unataka kuniambia hujaipigiwa simu na msichana akwambie, "Hey, Emmanuel, ni aje? Hey, babe, siku hizi ninunulie hata ka dress fulani hapo," na uko na thao kwa mfuko.
Ukamnunulia.
Uko na thao kwa mfuko.
Ukamnunulia.
Hii thao, hujalipa stima.
Na unamnunulia.
Hujalipa maji.
Hapana.
Hujaifanya hivyo?
Those are the weak men you are talking about.
Basi you are a weak man.
No, that, let me tell you one thing.
If you cannot give a woman, if you cannot give a woman money, you are weak.
No, That is not, hebu ona.
You have bills to pay and then your lady calls you. Let me say your lady. Your lady calls you in the name of niko tao, nimekwama, ati sijui fare yangu nini nini, hizo stories unapewa, and then wewe unajifanya hapo ati oh, hujakula hata supper, na unajua stima pia hujalipa, lazima ufike pale home nini ununue vitu kama hizo. You only have 300 shillings in your pocket and then you want to give in the name of, you know, ati you becoming a man. That is a weak man. One, let me tell you why. Because that's a weak man. You are afraid you might lose this lady if you don't give her what she wants.
Sababu so
And those are the easy hapo nilikuwa nataka nilikwambia nitakupata. You are a weak man, Clemo.
Emmanuel, Emmanuel, soko
You are a weak man, Clemo. You are a weak man.
Soko imetulia.
No, you are a weak man.
Sikia, sikia, sikia. I'm not a weak man, I'm a romantic man. Unajua, unajua ndio maana wasichana wanaambiango date a Luo man.
Romance is different.
Date a Luo man.
Why?
Sababu Luo men will be Luo men. Eh? Mimi leo hii msupa wangu anipigie simu. Caretaker ako pale na kifuli. Aniambie, "Babe, nataka 5000." Caretaker anataka 5000. Nitaambia caretaker kuja kesho. Msupa anakuja. Msupa amesema. Msupa amesema. It is my responsibility to make the queen happy.
No problem. It's your responsibility to make the queen happy, but it's also your responsibility to make the queen think logically.
The queen atathink acha akuje, maybe hiyo 20, maybe hiyo 5000 atapata pesa ingine kesho.
Wanaume tumepotea tu. We don't have men.
Wanaume tuko romantic.
You see, being romantic is very different from being a weak man. You can be, let me tell you, let me give you.
I hope crush wako awatch hii kitu.
Mimi, you see, and let me tell you, mimi hata nikiachwa sina shida.
Juu utawachwa. You are a strong man.
My work is to chase.
You are a strong man.
I chase, yes.
You are a strong man.
Naamka na chase, natafuta mwingine.
Ah, Emmanuel, umepotea hii Nairobi.
Let me tell you one thing I think we're losing as men in our community today. We want to please women to a point of ni sisi ndo tunawatafuta, they're not looking for us. Unaona? Tunawatafuta, tunawatafuta, you become too much available for them. And the moment you are too much available for a woman, your value decreases every single day because ona mtakula nini na mwanaume ako kila time na wewe?
Sasa sikia Emmanuel, acha nikuulize swali jamani. Umepata baby girl, umekatia baby girl.
Nice.
Si ndio?
Si mbaya.
Baby girl amesema yes. Sasa mimi kuanzia leo mi na wewe tuna date.
Yes. No problem.
Si ndio?
Yes.
Sasa kuna difference. We hutaki kuwa romantic. Kukuwa romantic ni kutoa pesa.
No, mimi nishatoka kwa pesa, tumeingilia kwa time. Being romantic is very good. And hata wanaume kuweni romantic.
Kabisa.
Na kukuwa Tulia.
Now we agree.
Kukuwa romantic haimaanishi lazima ukuwe na pesa nyingi.
Haimaanishi hivyo.
Romantic ni creativity. Unaona? But when you are a man and you are going to an extent of hurting yourself, hukuli, hulali, huna hata pahali pa kulala, in the name of I want my baby girl to be good.
For my baby girl, baby girl. Ah, yes, baby girl, baby girl, Baby girl lazima atreatiwe vizuri, baby girl lazima.
Upuzi. Upuzi. Na huyo mwanamke atakuacha.
Haizi niwacha.
Hata nikwambie mbona atakuacha.
Aniache kwa nini?
Atakuacha kwa sababu you one of the reason, just to sum it up, you're a weak man. Because you see, you are trying so much to please her to a point of you're not developing yourself. At the end of it all, huyu mwanamke umekuwa ukiplease atatafuta mtu mwenye amejitambua, amejidevelop, waende, wewe ukibaki hapo unang'ang'ana. Huoni kuna danger?
Na mimi nitafute mwingine.
Tena uendelee tu. You see, wewe utakuwa una develop yourself.
Wanasema Nairobi ukiachwa na msichana juu ya pesa, badala ya kutafuta pesa, tafuta msichana mwingine. Full stop.
Baba.
Ndio sasa. Ndio Nairobi hiyo sasa. Ndio Nairobi hiyo sasa.
Haya.
Wacha kuwatch movie mingi.
Si movie.
Emmanuel, ndio maana nasema wewe mwanaume uko na Netflix unaenda kuwatch movie mingi, sasa ona uko poisoned.
Let me see movie. Mimi I'm giving you things that make a society look at a man as a weak man. Unanipata?
A weak man is a man who beats a woman.
That is one. We agree hapo, we agree.
Yeah, a weak man is not a man who is romantic. To agree hapo. Who is romantic? A man who gives a woman money is romantic, is not weak. A man who listens to a woman is not weak, is romantic.
But
A man who agrees with a woman.
Mambo ya pesa, juu umezunguka kwa pesa sana. Unajua sometimes you can be talking about money and you are talking about money, you are giving to an extent of you're forgetting yourself. You see? And kumbuka mwanaume, it is only a man who is accepted by what he gives, you see? By what he gives. Nothing else. Hao wengine wote, and it's only a man who will be valued by what they have.
Kweli.
You see? But then kuna men hapa Nairobi, wanaume wanapeana huku pesa, wanapeana huku pesa, wanapeana huku pesa. You are pleasing these women, yes. But at the end of the day, The society will look at you like as a weak man. Why? Because this, you are not developing yourself. You are too serious. Not developing. You're too serious pleasing the women. At the end of it all, who is weak? Hauna kitu sasa at the end of it all.
No one is me. I won't say it's weakness, it's romance.
It is not romance.
It is
Wacha kuchanganya romance. You see, romance is, it is the, you know, it is a way of, you know, extending. I'm just extending the affection I feel for you. I'm showing it to you. Naelewana?
Unajua what I know as a man, kuna watu husema Nairobi, as a broke young man, it is your responsibility to stay away from women. Unasikia maneno? As a broke man, it is your responsibility to stay away from women.
Yes.
Achana na watoto wa watu. So nataka tuongelele wanaume ambao hawana shida ya rent, hawana shida ya nyumba, hawana shida ya kutuma pesa ya pizza, pesa ya nywele, pesa ya sijui nini, nini, nini na hizo vitu zote. Sitaki tuongelee kijana ambaye ndiye anaanza maisha yake. No, this is not for them. This is for men who are already wao wenyewe wako responsible for themselves. Ako na kwake, analipa rent vizuri. Shida iko wapi nikikuwa romantic by spoiling you and sacrificing some 1, 2, 3, 4 for you?
Haya.
Nikuwe termed as weak.
Wacha nikupate hapo. There's a comment here kabla nikupate. Nimeshakupata, lakini nataka tu sasa nikufafanulie nikupata kivipi. There's a, anasema hapa, "Hi Emmanuel, I'm Emma from Thika. Why does your friend seem bitter? Kwani aliwachwa? Uliwachwa?"
Sikuwachwa. Sasa, unaona huyo ameenda off topic.
You seem bitter, by the way.
Ameenda off topic. Mimi, what I'm trying to say, if mimi kama Clemo, if I sacrifice something for baby girl wangu, that does not mean I'm weak.
Now, let me tell you one thing. Let me tell you one thing. You have money.
Yeah.
You have money, okay? Na kama huna nakuombea upate, sawa? You have money. You have money.
Buda, mi niko na pesa.
No, mimi Aya.
Mimi pesa ni mingi. Pesa ni mingi, matumizi ndio. Mimi ni Mjaluo. Pesa ni mingi, vitu Sijapata.
Matumizi tu ndio hujapata. Ah, nice.
Hawajatoa.
So for you who call your baby girls Abebo, Toto, nini, nini, the names you give, okay?
Mama.
When you're having a conversation and you are not, inaitwaje, you do not know. Wewe ni mtu tu wa, unasema aje, kama sema wewe ni mtu wa romance.
Romance.
Every single day uko hapo to please your woman.
Mimi ni Mjaluo.
In the name of you having romance. Do you know one thing? Hata kama wewe ni Mjaluo, you cannot be a Luo when you don't have information. You know that, eh? You must have the information with you for you to be A Luo, eh?
a Luo.
Even as It's a software.
Ni software.
You see? So for me, another thing about a weak man in society is a man, first of all, who has no knowledge of about anything whatsoever and are not confident. Do you agree?
I agree. 100%.
Sasa umekubali.
100%.
But kumbuka they have money.
Sibishani na ukweli.
Kumbuka they have money.
Yeah.
Kumbuka they have money. You see, you can have money. You are spoiling your lady. You are spoiling, but you lack, hauna opinion hapo kwa hiyo nini? Relationship. Because hata nikwambie hivi, I've seen men in my community where I live. Wako na pesa vizuri. And then the ladies they are dating also be beautiful. Unajua pesa inakufanya unapata vitu mzuri.
Pesa sabuni ya roho, lotion.
Beautiful ladies. They're dating very nice ladies. Wale wenye figure. Au, ukiona sura, ai, ya girl toto, vitu ni safi.
Hapo sawa.
Ukiteremka chebi ya girl toto. Somebody very, hey. Hey, wanasema maziwa yompoyo. That is what they call it. You see, and then there's ladies. But most of the time, because they are afraid of losing this lady, they end up pleasing too much. They end up not giving their opinions even in where they are needed, in the name of the lady should decide. And the moment you do not decide as a man, you're losing your opportunity. You're losing your chance as a man in the community.
Sasa, you didn't phrase it like that tukianza.
Ni nini? Wewe unatoroka bwana.
Phrase hivyo.
You are a weak man. You are a weak man.
Wasikilizaji
You are a weak man. Unaona umeanza kutafuta opinion kwa wasikilizaji.
Wasikilizaji watanijudge. Ulisoma story ukasema, "My man says yes in everything." Si ndio?
Yes.
I don't think saying yes to something is being weak.
Okay.
Hiyo inaitwa kukuwa na amani kwa nyumba. Kutafuta amani. You know one thing, eh? Women are funny. Women like what they, women what, Women like what they want, then they don't like what they want at the same time. Unanipata? So msichana anasema, "Oh, ukikubaliana na mimi sana, I'm weak." At the same time ukikataa na yeye anasema you are not romantic. You are a bully.
Now let me read for you this.
Eh, soma.
Somebody, this I love this already. Neema is saying, Neema anasema from Embu, ana watch live akisema vizuri. Thank you very much, Neema. Anasema hivi, one sign of a weak man is being too nice or polite. Alafu anasema a nice guy's treatment can work like bug repellent. Not only can she become suspicious of your behavior, questioning your motives, it may just come off as weak and a bit cringy. Yani, women are looking for confident men. Sikia vizuri. I love this. Thank you, Neema. Wewe ni mtu unafaa tutafutane. Women are looking for confident men, men who know how to behave, act and treat them, make them feel sexy, desirable and interesting. But you do not want to come off too square and uninteresting. You don't have to be a pedestal, you see? Like, you should not be too nice. Women don't like too nice men, unaona? And that is one sign of a weak man in society.
That is a sign of a well brought up boy child.
Ah, uongo.
Huyo ni kijana amelelewa vizuri.
Uongo. Hapana, I refuse.
Being polite is nature.
Too polite.
No, being too polite is nature.
No, it is not. You are a weak man.
Being too polite is nature.
Mm-mm.
Huyu msichana amepitia. Anaitwa nani?
Neema.
Neema anafaa kuja hapa tuambie nani huyo alimdanganya.
Hapana.
Being polite is nature. And that is an example of a well brought up man. Hapo hakuna kitu ya kusema ati mwanaume ni weak. Well, how is me being polite making me weak?
Nakwambia, Leo umeshikwa.
How is me being nice being weak?
I am telling you, Most ladies are on my side. Wanasema hivi, sikiza huyu. This is Halima. Halima is watching from Kwale. Anasema, "I'm watching live. Thank you very much. I'm enjoying the show." Anasema hapa hivi, one sign for me, hiyo ni yake Halima.
Yake.
For a man, a weak man in the society leo, when a man gives, anaitwaje, anajifanyanga kupeana pesa sana. Listen, anasema when a woman asks for money, it's a test to see whether or not you are an acceptable resource. If you give her money, it shows you are a walking ATM rather than a man. She's in control of your money.
I don't agree.
You see?
I don't agree.
Skiza, I love these women. I think we
Up to your point, I don't agree.
Why?
Hawa ni watu umelipa before kuja hapa.
No, sijalipa mtu. It is true.
Kuna.
They're just watching it.
Unaibia, una rig.
I'm not rigging.
Emmanuel, how is me giving my woman money? Baby girl akiniomba pesa, nimpatie.
You're weak.
Hiyo inakuwa weak.
Let me tell you, if you want to be an accountable man, if you want to be an accountable man, I'm telling you this because nimeona you're weak, eh?
I'm not, I'm romantic. I'm romantic.
If you want to be an accountable man, you want the respect of a woman. It's not bad you spoil. But if you want the respect of a woman, if a woman is going to ask you for money, is going to ask you for money, let her be accountable for the money you give to her.
Ah, yeah.
Tunapatana?
I don't
Sikiza vizuri, you're not becoming too bad, you're not becoming economical, but you see, there's accountability so that next time when she's asking you for money, kama ni ya inaitwaje, kama niseme anything whatsoever, nataka kubuy anything, if you give her 5000 for transport, let's see, use that as a test to see if this woman is actually accountable or not. Ametumia tuseme 1000 for transport, no problem. Vitu amekula kwa njia, we don't have a problem. At the end of it all, akitaka tena kutoka na kuomba pesa, that is not a good woman, you see? So women are saying this: men who give money ovyo ovyo, ati unamwomba hivi, ashakupea ATM card, ashakupea ATM card, for them you're no longer not you're not a man now, you are an ATM.
And a man who doesn't give money?
And a man who doesn't give money, kama hana, huyo hana, lakini kama ako nayo and is not giving you, is just showing you one thing: he's a man enough. He just wants you to prove your worthiness to receive that money.
Wacha kumislead watu bwana.
Eh?
Kuna kitu kama hiyo. A man who, okay, this is what you're saying.
Ah, Clemo.
This is what you're saying. Ah, no.
Weak man.
Yeah, this is what you're saying. Hivi ndivyo unasema. A man who gives money to a woman is termed as weak. A walking ATM. Si ndio?
Yes, weak.
Weak, a walking ATM.
Very weak.
So if mimi baby wangu pale nyumbani aniambie, "Babe, nataka 20,000," nimpatie. So mimi ni weak na walking ATM.
Yes, you're weak.
Wewe babe wako akupigie simu, akwambie, "Emmanuel, nisaidie 20,000." Wewe ni nini?
Stingy.
No, strong.
Stingy.
Strong.
Stingy and you don't deserve love. Stingy.
Yako ni
Wewe Emmanuel, wewe ni stingy. Wewe ni stingy na utakufa single.
Pole, pole, pole. Pole wa pole.
Utakufa single.
Aya, sikiza vizuri. Sikiza. Mtu anasema hapa vizuri. "Hi Manu. Mimi my boyfriend yangu aliniintroduce kwa boss wake. Sasa boss wake akanikatia, akanipeleka Diani, and now I am involved with him. I have tried breaking up with my boyfriend na anakataa."
Anakataa.
Nakumbuka yeye aliintroduce kwa nani?
Kwa boss.
Kwa boss. A weak man.
That is not a weak man. That is a weak girl.
He's a weak man. No, let me tell you.
No, no, the girl is weak. The girl is not principled. The girl is hypocritical. The girl is everything.
And that's what I'm telling you. If
No, the girl is not principled.
sina ubaya.
If I introduce you as my girl, wewe Emmanuel, wewe tuseme uko na
Mimi siwezi kuwa your girl, usiniintroduce as your girl. Never, never.
Wewe Emmanuel, wewe ni boss wangu.
Nakataa.
Niko na msupa wangu hapo, nimekuja, nimekuintroduce, mwambia, "Hey, baby, huyu ndio boss wangu." Baby aende kwako umspoil. You are the weak man sababu unachukua wasichana wenyewe kwa nini?
Thank you. You see, let me tell you.
Wewe ndio weak man. Mimi sio weak man.
Aya, now let me tell you.
Mimi what I'm doing, I'm introducing my girlfriend to better, better, better opportunities.
Aya. Let me tell you.
Better people than me.
Ndo nakwambia.
Kwa hivyo wewe na yeye, weak couple, weak relationship.
Hata nikupe lesson tatu kwa hiyo kitu.
Mungu awalaani kabisa.
Thank you, thank you very much. Unajua watu wanatuma comments safi safi hapa sana. Let me tell you this. There are three people in that story. Kuna boss wako mwenye alichukua demu ya mwenyewe, acha tumalizane na boss kwanza.
A weak man.
That is a weak man. Why?
True. Thank you.
Because you see, men are chasers. Wanapenda kuchase. We are chasers. We chase naturally, yeah? So when unachukua kitu yenye chase, you are a weak man. I'm telling every man outside there.
You are a weak man.
Mnasema hapa Nairobi ati yo kuchukua mtu wa mtu mwenye hajawekwa vizuri ndo vizuri. You are a weak man.
A weak man.
Sawa sawa. Wewe ambaye kuna huyu, I don't know if you see this sign of a Kisii, this Kisii man who went akaenda aka-impregnate the mother-in-law of the man.
Wakemea kabisa. Ashindwe. Saitan.
Huyo mother-in-law alikuja ku take care of the woman mwenye alikuwa pregnant, you see. Akakuja tu kutake care. Yeye aliona opportunity, akamaliza na huyo pia. That man is weak.
A weak man.
We are getting, tuko pamoja?
Tuko pamoja mpaka hapo, sina cha kusema.
Safi sana. So the boss is a weak man. The second weak man.
The boss a weak
The second weak man. Two, if you are a man and you introduce your ladies to big opportunities and then from those big, big opportunities aanze sasa kukudharau ama aende akatiwe na watu wengine, anataka ku break up na wewe, usikatae. Break up na yeye, because for one, it's just one thing, that woman is not a good woman for you.
Yeah, ukweli.
Why? Because ni mtu anatafuta opportunity.
Ukweli.
If you don't, wewe ukiendelea kucling hapo, wewe ni mjinga, tafuta, you are a weak man. Tunapatana? Clemo, umeona pale unakuwa weak? Tulia.
Huyo mwanaume hapo kwa kukataa is a weak man. He should let go.
Thank you.
He should let go.
Tumeanza kufikiria pamoja.
He should let go.
Hata kuwe mrembo aje.
Hata kuwe mrembo.
Hata kuwe na mbele na nyuma aje.
Hata kuwa na sweat mafuta.
Hata kuwe na dhiambo aje.
Let go.
Hata kuwe na milkshake aje.
Wasichana ni wengi.
Nice.
Let go. Let go.
Tuna agree.
Tuna agree.
Tuna agree hapo.
On valid things.
Ladies and gentlemen, I'm taking this opportunity. I'm mentoring a man who was weak and is now becoming a better man in the society.
Ladies and gentlemen, I'm trying to upbring a new bale kwa soko. Kijana ambaye anasema ati kijana ambaye anapea msichana pesa ni weak.
Yes.
Look at this man. Ndio maana ako single.
Nani alikwambia niko single, bwana?
Unajua?
Watu wananitafuta hapa nje, unasema niko single.
Watu wa gani?
Aya, let me tell you another sign of a weak man. You see, I'm just here to just ensure we are getting, ladies and gentlemen, I don't know, you can also keep on commenting us, tuambie pale hapo kwa on the chat box. Tuambie vizuri. What are some of the things that men do when you just know this a weak man? What are some of the things these men do you just feel, hey manze, they are weak? Kuna last time I think we were talking about something, wanaume kupenda kuwekwa, kuwekwa, kuwekwa.
Wanaume ambao wanawekwa ni weak men.
Thank you.
Dead men.
And there's been a lot of cases. Ati siku hizi wanaume wanataka tu wasichana wenye wako 40, 90.
Wanaume mwenye amewekwa ni weak man, na huyo inafaa akemewe. Actually, kunafaa kuundwe tu mahali tu tunaenda tunanunua nyaunyo. Tunatajiwa tu Emmanuel amewekwa. Zako tatu kwa mgongo.
Okay.
Zako tatu kwa mgongo.
Mtu anasema hapo vizuri. This is a lady, na kwani hii topic ilikuwa ya wanawake?
Wanawake wacha waongee. Tunataka kusikia.
Anasema vizuri, my name is Sheila and I'm asking, hii ni swali tu yeye anauliza.
Is these men who are overconfident, shida huwa ni nini?
Kiburi.
Wako very wanakaa fans wa Man U na Arsenal saa hii.
Fans wa Arsenal ni matajiri, hiyo number one. Fan yote wa Arsenal ni tajiri.
Okay.
Hakuna fan wa Arsenal ambaye ni maskini. Unanisikia?
Nakusikia, pole mkubwa.
Mafans wote wa Arsenal ni matajiri. So weka, sema Chelsea.
Wacha upuzi, ndugu yangu.
Sema Chelsea.
Wacha upuzi.
Chelsea, Liverpool.
Hiyo ni timu kubwa bwana.
Man U, Man U, Man U. Man U unajua ni club tu kama Quiver.
Okay.
Man U, Man U.
Aya, so kuna another side. Tusiende tukaongelea mpira, tutakosana bure. Unajua hapo ndo na draw line, eh?
Tutakosana, tutapigana. Show itaisha.
Mtu anauliza vizuri, anasema, not si mtu anauliza, I think this is just another characteristic of a weak man. If you are having, mimi nishaikuwa na rafiki yangu na nilijua huyu jamaa ni weak. Ile siku tulikuwa na yeye, tunaongea, tunaongelea biashara, we just think about how we can make ourselves become better. Tuko hapo, tulikuwa tu kwa nyumba tuna discuss, tulikuwa wanaume karibu tano. We are discussing on what we can do to better things at home, nini nini, kuona venye unajengana kama wanaume. And then a lady mwenye walikuwa ndo wameanza kuchumbiana, wana date pale hapa na pale, wanajaribu jaribu, akamtext, kaambia, "Babes, are you free now?" Hivyo juu alitusomea text. Ndio venye wanaume tunaonga very free. Ati amentext, mama amentext ati, "Am I free now? Nimjibu nini?" Si tukaambia, "Buda, be a man. Mwambie uko busy, we are discussing this." Na ilikuwa ukweli, we are discussing anyway. Lakini kwa sababu yeye ni yeye, unajua alifanya nini? Si wewe you are a weak man, si tuambie alifanya nini?
Si alienda kuona mama.
You see, unaona upuzi mnafanya?
He's not a weak man, He's a romantic man.
He's a weak man. No, let me tell you. See, let me tell you.
Bibi yangu akinipigia simu saa hii.
Si huwa si bibi yako.
Hey, demu yangu ndio. Kwani namdate kwa nini? Si ni bibi yangu?
You see.
Anapandishwa cheo mbio mbio. Hata saa hii venye naongea na wewe Emmanuel, mama ni text aniambie, "Babe, I need to see you."
You leave.
Cut, cut.
You leave.
Cut, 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 cut.
Ladies and gentlemen, we have lost.
Sitakuwa na Sitakuwa na wewe usiku nikiambiwa rudi kwa Emmanuel.
No. The thing you should be doing as a man in that particular position is this. Every lady will respect this. Mwambie, "Mama, niko busy, tuna discuss this and this hapa kidogo na wanaume wenzangu, tutaonana baadaye." Let me tell you why. That woman will always look for you. She will be craving more for you. Why? Because you are not too interested or dependent. Unaona? She will be the one. Acha nikwambie, not that hapana huko, but for as a man, create that need for the woman to need you. Unaelewana? But hapa hivi pale you are creating the need mpaka pale ako like, huyu nimemcontrolling, hata sasa nikimpigia atakam. You're proving a wrong point. You are a weak man.
Emmanuel, acha nikuulize swali. Uko na Mercedes Benz pale nje.
Thank you.
Tuko hapa.
Yeah.
Uambiwe, "Hey, kuna mtu amegonga Mercedes Benz hapo." Utafanya nini?
Hiyo ni Mercedes Benz.
Utafanya nini?
Hiyo ni Mercedes Benz.
Utafanya nini?
Lakini anyway, Mimi kama mtu wa Mercedes Benz, no problem.
Jibu swali, utafanya nini?
I'll just take it to the nini jengo.
No, like umeambiwa saa hii, saa hii.
No problem.
Your first reaction nini?
My first reaction, Benz, Sitakat.
Utakat, utakat, utakat. Utakat hapo uende uangalie Benz.
You thought you are the only Luo here. No,
Hakuna kitu kama hiyo. My baby girl, my baby girl is my Mercedes Benz. Mtu akigwaruza kidogo tu hivi na take action there and there.
Which kind of a Luo are you? Unatoka area gani?
A romantic Luo.
Unatoka area gani? Homa Bay?
Mimi ni Mjaluo original.
Unatoka Homa Bay?
Baby girl akinipigia simu aniambie, "Babe, babe, nakuona live, nakuona live hapo, nakuona live hapo, songa songa hivi," nasonga hivyo. Kwa sababu she is the queen.
Sijui niseme nini, lakini
Unaona ubaya ya kukuwa na vijana ambao hawajalelewa vizuri, jameni. Ladies, Ladies, please, please, please be cautious of men like Emmanuel who just think that simping is being weak.
Kama nani?
No. Emmanuel is weak. Emmanuel is negative minded. Sababu anaamini mambo mengine hata mimi sielewi ilitoka wapi.
Aya.
Boy child ambaye anatuwatch hapa, simp. That is your woman, simp, simp, simp and simp.
Unaharibu wanaume.
Simp. Siharibu, nasema ukweli. Simp. Wana, utawachwa. Utawachwa na utalia peke yako.
And now let me give you another example of a weak man. Weak men are men who want to dominate women.
True, weak. Nakubaliana.
Unaona?
Weak.
And they have a lot, they have problems dating or associating with men, no, with women who are strong, who are bold, you know, like kuna ule mwanamke anajijua. Most men of that, you know, stature will not want such a woman. Why? Because Anaogopa.
Those are weak. Yeah, those are weak men. Now we agree.
Ubapo umekubali.
But I agree with every point unasema. Lakini kusema simping is weakness, hapo tutakaa hapa mpaka kesho.
Simping ni weakness bana.
Simping is not weakness. Simping is being romantic. Period.
Let me tell you this. Acha nikwambie. Sasa utulie ukuwe mwanafunzi, sawa? Unajua kitambo nilikizungumza na watu nilikuwa naambia babu anasema hivi. Kwa hivyo acha niseme hivi. Babu anazungumza na anasema hivi. Mwanaume ni kumtongoza mwanamke kila siku.
Yes.
Yenye ni sawa.
Yes.
Weka tick.
Tick.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini mwanaume ambaye hana wakati wote ule, wakati wake wote ni wa mwanamke, ni mwanamume mjinga. Huyo sasa si mwanamume anapenda.
Mwanaume?
You see, oh, hujaelewa Kiswahili kidogo, nimekupoteza.
Unajua mimi Mjaluo, I only understand English.
Aya. For a man
Kiswahili is for Luo, is for weak men.
Okay, okay.
Kama wewe.
Aha, okay. So
be strong. Speak a vocabulary that is very intellectual.
Okay, okay. I see you. You're bringing the room to an order.
Yes.
Okay, sawa sawa. If what I'm trying to tell you is this, it is good for a man, you know, to try to make sure that our queen is well taken care of.
Yes.
To, you know, to be romantic in every way, you know, to treat her in the best way possible.
Yes.
In, you know, into their capacity. It is good for a woman to be treated that way. Every woman will want that. Every woman, whether you are from a broke ama nini, whether she looks like she's a survivor ama nini, no, every woman will want that.
Yes.
But listen to this. If a man gives every 100% of her time, of his time, yani, to a woman in the name of I am showing her that I love her, you are losing that woman pole pole.
I don't agree.
Because, sijamaliza, tulia. Because at the end of the day, this woman would want you to be working. This woman would want you to be providing. You don't provide, even if you are the richest man, however, you don't provide by giving her 100% of your time. Kila anakupigia umefika, anakupigia, anakucall, yani every single time. You are like, wewe ni kama, niseme aje, unakaa zile bell zilikuwa zinapigwa tukiingia form 1, bell ya chakula ikipigwa, wanaume wote wanakimbia, yani you run very fast. Unasahau hata whatever you are doing, unaona? You look like that, yani anakaa bell kwako, which is very wrong. A woman should also know that in as much as a man loves him, this man needs time to develop himself so that at the end of the day, hatakuacha in the name of anaendea mwanaume ambaye amejiunda.
Mwanaume ambaye anapea mwanamke 100% of his time ni mwanaume ambaye amewekwa. Au tulishasema ni weak men. We are talking about a man who is, okay, let's talk about an average man.
Tunaongelea weak men, bwana.
Acha tuweke in context of an average man. Mwanaume ambaye ako na kazi, ako na nyumba yake, ako na plan zake, ako na goal zake, ako na pesa zake, si ndio?
Tunaongea vizuri.
Now, acha sasa tufike kwa mambo ya mapenzi. Hizi zingine, hizi aspect zingine za man, personal life yake, weka kando. They already exist.
Okay.
Sasa acha tuongee love. Now it's me and Njoki.
Oh, okay. Umesema Mount Kenya.
Ni mimi na Njoki. Yes, ni mimi na Njoki.
Sawa sawa.
Clemo na Njoki. Sasa, shida iko wapi nikipatia Njoki all my 100% of love, like, love time? Shida iko wapi? Am I weak?
You are weak.
I'm not weak. Nikiwa pale kwa base za maboys na chill, tunachapa kakinywaji tu kama Wajaluo, unajua ile whisky ile ya 100 years and above.
I know, yeah.
Unaona? Tunasikiza rumba, rumba pale pole pole, mziki bila jasho.
Toto.
Alafu Njoki apige simu, "Babe, I'm bored. Kuja tu Netflix and chill." Mimi nani? Kifunguo ya Mercedes Benz.
Uko?
Kwake.
Ladies and gentlemen, you have lost this one.
Ndani ya duvet.
Tulimpoteza mapema.
Netflix and chill. Netflix and chill. I don't care.
Let me tell you.
I don't care.
You see, that equation should be the other way round. Inafaa ikue.
Ati sasa Njoki anipigie simu nimwambie, "Babe, niko hapa na Emmanuel, tuko busy."
Yes.
Over my dead body.
Hapo ndo sasa you're becoming a man.
Over my dead body.
Kwa akili yake, si kwa akili yake.
Hiyo ni kukua mjinga.
Bwana Clemo, kwa akili yake, sikiza, kwa akili ya huyo mwanamke anafikiria vitu viwili.
Hiyo ni kukua mjinga.
One, my man is a responsible man at this moment. He is busy, he's not going to pick up.
Busy doing what?
He's looking for cash, manze.
Which cash? I already have cash. I already have cash. Kenye sina ni njoki. So if my woman calls me and tells me, "Babe, I want to see you," ndani.
Ladies and gentlemen.
Na ndio maana vijana hapa nje wanawachwa.
Mbona?
Sababu a baby girl saa zingine amekaa pale, amechoka, amevaa mini, inaitwa lingerie.
Le.
Hiyo. Ako kwa nyumba tu, polite room kama hii.
Ametulia.
Ameweka Netflix and chill.
Pole pole.
Anasikia tudum, tudum.
Dun, dun. Baba.
Anakumbuka baba ako wapi. Anaskia tudum. Ana scroll kwa simu, anaona, "Ah, Clemo baby.
Baby.
Hey, leo ni weekend, Saturday. Ah, acha, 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 acha.
Treatment kidogo.
Kuja leo, usikuwe hivyo bana. Usikuwe hivyo. Kuja ukunywe kwenye kisima cha uhai.
Hey.
Mimi napigiwa simu. Alafu mimi na ukumbavu yangu yote niko busy. Busy for what?
Tell us.
Ah, kuna kitu kama hiyo. Ati niko na Emmanuel. I cut you off.
Immediately.
I will cut you off.
Naona mbona mnapenda wanaume wa Jaluo.
I will cut you off. Nitakimbia kwa baby girl.
Nimeona mbona wanapenda wanaume wa Jaluo.
Kimbia kwa baby girl, pitia hapo Wines and Spirit. Chukua hii, chukua ile wine.
Okay.
Ile ya South Africa, ile imported, ile imekuja na ndege, acha meli. Na unajua meli ni cheap kidogo.
I know.
Ndege ni expensive sababu ya time, nini, nini, nini.
Vitu kama hivyo.
Chukua hiyo. Pewa ile wine, fine wine. Yeah? Usilipe cash, usilipe na M-Pesa, swipe. Baby girl amesema.
Amesema.
Baby girl amesema.
Amesema.
Swipe. Swipe hiyo kadi.
Aha.
Ukisha swipe, fungiwa vizuri na ununue glass. Ile glass iko na mkia ile refu, ile unaijua hiyo. Huwezi jua sababu you're weak.
I'm not.
Wewe umezoea tumbler. Wewe umezoea tumbler. Ndio maana
Ladies Clemo, tulia tuongee na watazamaji.
unaenda kwa baby girl.
Ladies and gentlemen, I don't know where you're getting us from, but keep on texting, keep on texting. I see watu wamekuwa busy hapa sana na sisi. Wanafuatilia pole pole, pole pole here and there, but the question we are still asking is, you know, Clemo alikuwa ameuliza swali akasema, is simping being a weak man? Ama tuseme, the question we are asking about today hapa ni, what are some of the things that a man does? What are the signs of a weak man? What are the signs of a weak man? What are those signs? Unajua tu manze, this man, he is good, yes, he's a 10, but, oh, he's a 10, hatujakataa.
Yeah, he's a 10,
he's a 10, but umesema he's a 10, he's a Luo.
He's a Luo. He's a 10, he's a Luo.
Umesema he's a 10, he's a Luo.
Yes.
Hey!
He's a 1, he's a Emmanuel.
I fear, naogopa.
He's a 1, he's a Emmanuel. He's a 10, he's a Luo. Simping is not being weak. Tumalizie hii topic hivi. Simping is not weak. Being weak ni kupiga mwanamke, kutokuwa responsible, kutopanga life yako, kukuwa Emmanuel. Unaona vitu kama hizo. But simping is not weak. Simping is being romantic. Is being a Luo.
Ladies and gentlemen, I think Clemo imemaliza kusema vizuri. Na anasema it is simple as this. If he is a 10, he is a Luo. That is what he has just said. No, si mimi nasema. If he's a 10, He is a Luo.
he's a Luo. Yeah, thank you.
If he's not a 10, He's ni tafutana na watu huko juu, lakini achana nayo.
he's a Emmanuel.
Akasema vizuri. See, for me, this is what I'll say. Anasema vizuri, I think amesummarize vizuri, akasema if a man is not responsible, if a man is anapenda kudominate too much, you know, beating women here and there, then he is a weak man. Maybe tell us on the comment section, follow us live. This is Relate 360. Tuambie, what are the signs of a weak man? Ili tujue hapa na pale, kinagaubaga, the real face of things, of how, you know, how things are on the ground today in Nairobi, Mombasa, Kisumu, Wajir, Oloitoktok kule juu, nini nini, huko chini Suba. Tell us, What do you think are some signs of a weak man? At what point does the society say, "Manze, mi niko na mwanaume weak"? What signs? Tumepewa hapa some, tumesema hapa some here and there, zingine tumeagree, zingine tukakosana. Some of you have shared very good comments, but tuambie, what are some of those signs you see and automatically you know, oh my gosh, I just lost a good man? Ladies and gentlemen, my name is Emmanuel Smile. Lakini kabla tumalize, Clemo, tuambie your parting shots na social media platforms ukituambia vitu kama hivi.
Naitwa Clemo PR. Napenda tu kuongelea, lakini napenda tu kusema ukweli. So hapo Facebook Clemo PR, Twitter Clemo PR, just type Clemo PR. Utanipata kila mahali.
Clemo wa PR.
Yes.
Unafanya PR?
PR mingi sana.
Oh, kwa hivyo watu wakitaka service za PR wakutafute.
Wanitafute.
Tafadhali mtafute.
Clean and fresh.
You want to share your number of the same? Wakutafute.
Si unajua matena Maluo man.
I know.
Watapiga simu na nitachanganyikiwa.
Aha.
Mapenzi itaniua.
Naelewa.
Mapenzi itaniua.
Sawa sawa. Ladies and gentlemen, this has been Relate 360, kama kawaida, relating with you 360 degree, ndani nje, ndani nje, tuko ndani ndani na hata nje tukifika tuna cover vizuri kabisa. The question of the day was and is, what are some of the signs of a weak man? What do you see? And unajua tu automatically, manze, this is a weak man. My name is Emmanuel Smile. Keep following, keep tweeting, subscribe manze. Subscribe hapo hivyo, follow na utuambie, comment, comment, tuambie what are those signs of a weak man. Let us keep the conversation flowing. Till next time, this is Relate 360.